Katika jina la uweza la Yesu Kristo. Wastahili kutukuzwa wewe, kwani ana heri mtu yule aliyefanya jina lako kuwa ngao yake, mwamba wake, tegemeo, kimbilio na tumaini lake. Ndiwe Mungu ambaye tegemeo na tumaini letu lisiloweza kutindika kamwe. Tumeuona uaminifu wako kufikia umbali huu. Tumeuona wema wako kufikia umbali huu. Tumeyaona matendo yako makuu kufikia umbali huu. Ndiwe uliyeondolea mbali kila namna ya dhihaka za vinywa vya wanaoinuka kinyume cha shauri lako juu yetu. Ndiwe uliyefumba vinywa vyote vya wanaojiinua gizani, nao wakijitukuza kwa yale yatokayo kwa mwovu Shetani. Leo hii tunapokuinua tukikutukuza na kutiisha mioyo yetu, roho zetu, nafsi zetu, miili yetu na kila kilicho utu wetu chini ya ubwana na uungu wako Yesu Kristo. Tawala wewe kwa kila neno na kwa kila tendo. Gusa tena maisha ya kila mtazamaji wa kipindi cha Nguvu Katika Neno na Hebron TV katika kila eneo la uhitaji wake, mguso wako usimwepuke. Mwonyeshe tena wema na fadhili zako vilivyo vya milele. Thibitisha ya kwamba kweli yako ni kweli ya milele. Milima itatoweka na vilima vitaondoka, lakini wema wako hautaondoka juu yake. Juu yake iwe baraka, na juu yake iwe ukombozi, juu yake iwe ustawi wa daima, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ni uzuri ulioje ninapokusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu ambaye mimi ni wake, nami nasimama mbele zake nikimtumikia daima, amethibitika kuwa Mungu aliye mwema, na kupitia nguvu katika neno, Mungu huyu atakuonyesha tena wema wake katika mwanzo wa kipindi hiki hadi kilele chake. Ambatana nami nawe usiache kuwashirikisha wengine habari ya Hebron TV, Hebron Media katika platform zote za social media, nawe utakuwa tayari kuyabadilisha maisha ya mtu katika umilele wake. Kutokea mahala pa mji wa Bwana na familia yote ya Hebron TV, ni heshima yangu mbele za Mungu siku zote kuibeba kwa thamani na uzito wote fursa unayotupatia kwamba kutoka umbali uliko tunaweza kukuhudumia kutokea katika madhabahu hii ya thamani kubwa mbele za Bwana. Leo ni kipindi cha 4 kutoka katika sehemu ya kwanza ya mtiririko wa vipindi vinavyoongelea kuikabili na kuishinda roho ya mkwamo, maisha ya kuikabili na kuishinda kabisa kila namna ya roho ya mkwamo. Ni makusudi ya Mungu kwamba maisha ya kila mwanadamu yawe yana ustawi na kuendelea mbele. Nchi hii, namaanisha ardhi, sayari hii ya dunia tunayoiishi sasa, tangu imekuwako kwa vizazi na vizazi, watu wakiwa wachache kwa uchache ulivyokuwa, yaani kama ungeweza kuwahesabu labda wangekuwa 4 au 8 hivi. Adamu na mke wake, Kaini na Abili wanaotajwa kuwa ni watoto wao wa kwanza, na pengine kama walikuwa na watoto wa kike ambao pengine wangekuwa ni wake wa hao wenzi. Na dunia ile iliyokuwa na watu wachache kiasi kile ilikuwa imezungukwa na mkwamo.
Leo hii dunia iko na watu zaidi ya bilioni 8. Ni umati mkubwa sana wa wanadamu duniani. Lakini dunia bado iko na hazina na utajiri wa kutosha wa kuwabeba wote na kuwafanya wote waishi vema bila ya kukabiliwa na mkwamo wowote. Wote kabisa, wote kabisa. Na kwa sura hiyo, si mapenzi ya Mungu kwa mtu yoyote kuishi akiwa amekwama katika eneo lolote. Ukijua hivyo, kwa nini unakwama na kwa nini ukwame? Unawezaje kuondoka mahala pa mkwamo ili upewe mpenyo wako? Haya na mengine zaidi ndani ya vipindi visivyopungua 12, yaani vinne sehemu ya kwanza, vinne sehemu ya pili na vinne sehemu ya tatu. Nami naweka mkazo kunena visivyopungua 12. Roho wa Mungu atanipa mwelekeo kujua kama yaliyonenwa yametosha kwa awamu hii katika topiki hii, kabla ya kwenda kwenye topic nyingine yoyote iliyo tofauti. Usikwame tena wala usikwamishwe tena. Na leo hii tunaenda kuiongelea roho inayokwamisha maisha ya watu, tunayoiita kuwa ni roho ya makosa, roho ya makosa yaletayo mkwamo, yani the spirit of error. The spirit of error ni roho utakayoiona katika maisha ya watu kama Ruben, kama Daudi, kama Yona na kama Samson. Hawa ni watu walio katika siku za maandiko ambao mikono yao iligusa kufanya makosa fulani, na makosa haya yaligeuka kuwa kitu cha gharama kubwa kwao, familia zao na pengine hata hatima zao. Maandiko katika kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ile ya 5, ambapo tumeanza kusoma tangu siku ya kwanza, tangu kipindi cha kwanza cha mtiririko wa nguvu katika neno, katika topiki hii ya kuishinda roho ya mkwamo. Mstari ule wa 14 inanena nini? Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu. Anayemkuta ni nani? Ni yule mgonjwa aliyekuwa amepooza kwa muda wa miaka 38. Yesu akamwambia, beba godoro lako uende. Baada ya mjadala wa sina mtu na hivi na vile, huyu mtu akaponywa. Yesu sasa anaingia hekaluni, akakuta huyu mtu kwa mara ya kwanza baada ya miaka 38, naye ameenda kuabudu. Kwa hivyo utatambua kwamba mkwamo lilikuwa ndio tatizo lake. Lakini Yesu alipomwona akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Naweka mkazo kwenye neno tena pale, lisije likakupata lililo baya zaidi. Neno usitende dhambi tena linaashiria kwamba mtu huyu kilichomfanya apigwe na ugonjwa ule ilikuwa ni dhambi aliyoifanya. Na Bwana Yesu hakuongelea dhambi yake wakati akimponya. Hii inamaanisha nini? Rehema na neema ya Mungu inaweza kukuponya hata kama inafika mahala ambapo dhambi yako bado haijaondolewa na Mungu. Lakini ili uponyaji huo upate kudumu kuwa uponyaji wa kudumu, lazima dhambi yako ipate suluhisho kwa Mungu. Kwa nini tukio la muujiza linalohusisha uponyaji tu linaweza kutokea kabla dhambi ya mtu haijashughulikiwa? Nasema linaweza kutokea, na hii sio kwamba ndio kanuni, inaweza ikatokea tena na tena. There is a possibility kwamba mtu anaweza kuponywa akiwa bado hajatubu, akiwa bado hajatengeneza na Mungu, lakini haina maana kwamba Mungu amemponya ili arudi kwenda kwenye ulimwengu wa dhambi na akapeleke uponyaji wake dhambini. La hasha. Inamaanisha ameponywa ili sasa aende akatafute njia za Mungu. Na Bwana Yesu akampa onyo mtu huyu akimwambia, tazama, umeponywa, umefanywa kuwa mzima, usitende dhambi tena. Nimeona maisha ya watu ambao wakilia na kumuuliza Mungu tena na tena, kwa nini siponywi? Kwa nini sifunguliwi? Kwa nini sipati mpenyo? Kama tatizo lako ni aina ya tatizo ambalo uliponywa na halafu limerudi tena, jua kuna mlango ulio wazi. Na wakati wowote kunapokuwa na mlango ulio wazi unaompa adui kukupiga na kukufungia mkwamo, mahala sahihi pa kukimbilia ni katika rehema ya Mungu, ili Mungu akurehemu, upatane na Mungu ili njia zako zipate kuwa salama. Ruben ni kati ya watu walioondolewa ukuu na Mungu, na Mungu kwa kinywa cha baba yake mzee Yakobo. Maandiko yanatueleza alikipandia kitanda cha baba yake. Daudi alisababisha upanga uingie nyumbani mwake kwa kosa alilolitenda na Bathsheba mke wa Uria Mhiti. Nitaongea hapa mbeleni kidogo kwa kina cha haya. Yona yeye ni kati ya watu ambao wanajulikana katika maandiko as major prophets, watu ambao ni manabii wakubwa ambao kitabu cha Yona kingepasa kuwa kitabu kikubwa kama cha nabii Isaya milango kama 66, Yeremia milango 52 au hata Ezekieli milango 48. Lakini Yona utaona na ni kitabu kimoja chenye sura fupi fupi 4. Na Yona ameishi katika nyakati ambazo Eliya na nabii mwingine anaitwa Mikaya ameishi. Utasoma jina la Yona mwana wa Amitai katika Wafalme wa Pili sura ya 14 mstari wa 25. Alitabiri jambo juu ya taifa lote la Israeli na jambo hilo likatendeka kama lilivyotendeka. Kando ya hiyo mission iliyotumwa na Mungu aende Ninawi, Yona alikuwa na sauti yenye nguvu katika Israeli, lakini maisha yake ya kimakosa makosa, anaambiwa na Mungu nenda Ninawi, yeye anaamka anaamua kulipa nauli aende Tarshishi. Yalimpunguza Yona, akabaki kuwa kama kitu kisichokuwa na utambulisho wowote wa maana. Alikuwa reduced katika kiwango ambacho anaorodheshwa katika orodha ya zile biblical terminology tunamuita minor prophets, yani kuna manabii wakubwa na manabii wadogo, vitabu 12 vya manabii wadogo na vile vitabu 4 vya manabii wakubwa. Yona alijipunguzia thamani kwa roho ya kufanya makosa. Muda hautaweza kuniruhusu kunena habari ya Samson ambao wengi wetu tunaielewa. Amezaliwa akiwa mnadhiri wa Mungu. Amezaliwa akiwa na upako toka tumboni mwa mama yake. Na kwa hakika ili azaliwe, malaika alitumwa toka mbinguni kuja kutoa taarifa ya kuzaliwa kwake. Na baba yake Samson ambaye ni mzee Manoa aliomba kwa mzigo mbele za Bwana, naomba yule malaika aje atuelekeze jinsi ya kumlea huyo mtoto. Na Mungu akaridhia, malaika huyu akawatokea tena, akawapa maelekezo. Wazazi wa Samson walitenda yaliyotakikana juu ya Samson. Hawakumnywesha mvinyo, hawakumnyoa nywele zake, hawakumweka karibu na wafu, hawakumlisha mzoga. Aliishi maisha ya mnazorayo, mtu anayeitunza nadhiri ya Mungu. Alipokuwa mtu mzima, yeye mwenyewe akaanza kuishi maisha yasiyokuwa na maana yoyote. Maisha yale yasiyokuwa na maana yalimgharimu Samson. Akatobolewa macho, akapigwa na mkwamo, akawekwa gerezani, na maisha yake yalikuwa na uchungu mwingi mpaka siku ya kifo chake. Samson alikufa na adui zake, wale ambao Mungu alikuwa amemuinua awe mtawala juu yao. Samson Aliuawa alipoamua kujiua pamoja nao. Daudi anatupa ushuhuda huu katika Zaburi 119 mstari ule wa 69. Wenye kiburi wamenizulia uongo, kwa moyo wangu wote nitayashika mausia yako. Kwa moyo wangu wote nitayashika mausia yako. Hii inamaanisha nini? Kama kuna maneno ya uongo unayozuliwa, na wewe umezishika njia za unyoofu, njia za unyoofu zitakuwa mawe ya kukupatia wewe mpenyo unaoutazamia. Roho hii tunayoita roho ya Ruben, roho ya kufanya makosa, ni roho inayotendaje kazi? Ya kwanza, inamsukuma mtu hadi mtu huyu ajikute amefanya makosa ambayo matokeo ya makosa hayo yanakuwa ni machungu na yanakuwa ni mzigo mzito asiyoweza kulipa mtu huyu. Ni matokeo yaliyo yenye uchungu ambayo mtu huyu hana uwezo wa kulipa matokeo yake. Namsihi Mungu aifanye mikono yako kuenenda katika njia iliyo ya salama, nawe usipigwe na makosa yatakayokugharimu kwa chochote. Ndivyo utakavyoyaona maisha ya watu ambao kwa makusudi wanaishi maisha yatakayowaletea madhara wao wenyewe, maisha yale ambayo ni ya ulevi, maisha yale ambayo ni ya uzinzi na uasherati, maisha yale ambayo ni ya uwizi na udokozi kutokea nyumbani mpaka kwa mabosi wako kazini, maisha yale ambayo una ndoa lakini unaishi maisha ya watu baradhuri kama huna mume au huna mke, maisha yale ambayo huna ndoa lakini maisha unayoishi hayakupi ahadi yoyote kama unaweza kuwa chombo cha thamani katika ndoa iwayo yote. Maisha yale ambayo unapoyaishi yanakufanya uwe ni aina ya mtu ambaye unaweka mtego kwa maisha yako mwenyewe, maana unakuwa adui kwa watoto wako, kwa mke wako, kwa familia yako, kwa wazazi wako, kwa mume wako, unajijengea uadui na wao. Hiyo ni roho ya kufanya makosa iliyompiga Ruben ili impige na mkwamo. Mungu akuondoe katika hiyo, katika jina la Yesu Kristo. Maisha yale ya kukataa mashauri ya Mungu, kukataa mashauri ya mamlaka za watumishi wa Mungu ambao wanakuelekeza ili upate mema wewe mwenyewe. Unakataa kusikiliza mashauri yatakayoyajenga maisha yako mwenyewe. Mara nyingine huwa nawatazama watu ambao unambeba kwa mzigo na kumshauri kwa mzigo, ili ifike mahala ambapo yeye mwenyewe atafanya vema kwa maisha yake ili apate mema, lakini anakuchukia wewe unayemwelekeza na anaamua kukuepuka na anaenda katika njia za upotovu, na anapokutana na machungu yaliyojeruhi maisha yake anarudi kwako ili apate tena kulia na kusema, kama ningejua ningekusikiliza pale mwanzo. Hayo ni maisha ya mtu aliyekataa mashauri yanayompa uzima, yanayompa kuendelea mbele yeye mwenyewe. Mtu huyu anayebeba roho ya kufanya makosa, mkwamo unaomkabili mtu kwa roho ya kufanya makosa, makosa ya namna zote, iwe ni dhambi, iwe ni hatia, iwe ni machukizo, ni Na weka katika kategori moja tunaita makosa. Kosa linaweza kuwa jambo dogo. Kosa linaweza lisikuzuie kwenda mbinguni, lakini kosa linaweza kukusababishia madhara, mkwamo. Kosa ni nini? Kosa ni kama kusema ulitakiwa kuweko mahala fulani muda fulani, labda huu ni muda wa ibada, nawe umechelewa, lakini umefika. Umekosa, lakini uko kwenye njia inayoelekea sahihi. Kwa kosa hilo unaweza ukajikuta uko kwenye matatizo makubwa. Anania na Safira ni kielelezo cha maandiko. Kosa ni nini? Kosa ni aina ya mistake ambayo itakugharimu wewe na inaweza kukugharimu wewe kuondoka kwenye matokeo, the consequences of that mistake. Inapokuja dhambi ni kitu kinachoweza kukuletea wewe madhara, kikawaletea wengine madhara, na ni machukizo kwa Mungu. Ilikuwa ni kosa kwa Yona kuondoka kwenda Tarshishi badala ya kwenda Ninawi. Ni kosa na inaleta madhara, inaleta majanga, inaleta mkwamo. Lakini kutoka katika level ya juu zaidi, kutoka dhambi, kuna kile tunachokiita machukizo, yani abominations. Machukizo ni dhambi zilizokithiri, dhambi ambazo hazina jawabu lake kwa damu ya Yesu. Jawabu la machukizo ni ghadhabu na hukumu ya Mungu. Ghadhabu na hukumu ya Mungu ndilo suluhisho pekee linalokuja kwa machukizo. Dunia ya kwanza iliyogharikishwa kwa gharika ya Nuhu, watu wote wakaangamia, wakapona wanane tu, waliingia katika machukizo. Sodoma na Gomora walipoteketezwa kwa moto, miji yote mikubwa miwili, kwa maelfu, kwa makumi elfu ya watu walikuwa wametenda machukizo. Naponena roho ya makosa itakayokukwamisha, na maanisha iwe ni dhambi, iwe ni machukizo, iwe ni makosa. Matokeo gani yanawakabili watu ambao roho ya makosa ndiyo inayowapiga na mkwamo? Ya kwanza, watu hawa huwa wanafungiwa kongwa la maisha ya kuwa duni. Na hapa namaanisha life of smallness, hali ya kuwa mtu aliye duni, mnyonge, mdogo. Nimekwisha kunena tayari kutoka katika fursa ya kushirikisha habari ya Yona mwana wa Amitai, mtu ambaye sauti yake ilikuwa na nguvu ya kulitikisa taifa. Yeye alikuwa ni kati ya wale watu walioitwa wakufunzi. Watu hawa watatu, Eliya, Mikaya na Yona, ni kati ya masenior prophets katika shule ya manabii. Utatambua ya kwamba nguvu, neema, upako aliyokuwa nao Yona, ingawa alikuwa ni nabii wa Agano la Kale, huduma ya mitume haikuwako kwenye Agano la Kale, lakini Yona alikuwa na kile tunachokiita the prophetic and the apostolic anointing. Alikuwa na upako wa kiutume. Kwa nini? Ilimgharimu Mungu kutumia kila njia iwezekanayo. Lazima upako uliokuwa juu ya Yona ndio uende ukatende kazi Ninawi. Yona amekataa, Yona hataki, na Yona ameamua, mimi ninatoroka kabisa. Kama niko humu Yuda, humu Israeli, humu Yerusalemu, Mungu ndio anaongea na mimi kila siku, basi nahama ili taifa, naenda kule ambako hautanifuata. Akaamua aende Tarshish. Mungu akaipiga merikebu na shehena yote. Yona aliwaelekeza wamiliki na mabaharia, jawabu la usalama wenu liko kwenye kunitupa mimi. Nao wakamtupa Yona baharini. Yona aliamua afe kuliko kwenda kuwahubiria watu wa Ninawi. Mungu akaandaa samaki mkubwa.
aliyemmeza Yona, na samaki huyu akaugua, alichokimeza hakuweza kukidigest. Samaki huyu alielekezwa kwenda Ninawi, akamtapika Yona katika ufukwe wa Ninawi. Hii inakuambia nini? Mungu hangeweza kutumia tena miaka mingine 15, 20, 30 kumwandaa nabii mwenye mafuta ya kiutume ili aende akaiokoe Ninawi, kwa sababu ndani ya siku 40 Ninawi ilikuwa inakusudiwa kutiwa moto, kwa hiyo ingeangamia tu. Lakini Yona, impact ya huduma yake imefanywa kuwa duni, imefanywa kuwa kitu kinyonge. Kuna watu wenye hatima yenye nguvu, watu wanaobeba hatima zinazopasa kuangaza kimataifa. Maisha yao yamekwama. Watu hawa wanaishi wakitegemea bora mkono uende kinywani. Hawana ghala, hawana mkakati wa kesho, hawana familia, hawana chochote, wamebaki kama fukara nyikani. Roho ya makosa imewapiga na mkwamo kwa kiwango ambacho hawana safari ya kwenda umbali wowote. Bwana aliye muhifadhi Yona na akuhifadhi wewe na kukupa mpenyo utakaoyafanya maisha yako yaanze kuishi kwa kustawi tena. Akupe wewe neema ya kuyaishi yale yote aliyokuumbia, akakutimizie nyapo zake, na yale ya ukuu na ya utukufu wake yakatimilizwe pande zote za maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Jambo la pili ni matokeo namna gani mtu anayepigwa na mkwamo unaotokana na roho ya kufanya makosa. Ni roho tunayoita roho ya Ruben. Ni mtu ambaye fungu lake huwa linachukuliwa na kupewa wengine. Ruben alikuwa mzaliwa wa kwanza, lakini fungu lake alipewa Yusufu aliyekuwa mzaliwa wa mwisho kabla ya kuzaliwa Benjamin. Fungu la mzaliwa wa kwanza walipewa wengine, kwa sababu mzaliwa wa kwanza mikono yake ilimsukuma kufanya makosa, na makosa hayo yakawa gharama ya mkwamo kwake. Nimeona tena watu ambao wanalia tena na tena kwamba mimi ndiye niliyebuni mradi ule kwenye ofisi ile yote, lakini tazama, amepewa tuzo yule na amepewa ijara yule, amelipwa yule, na yeye amekuwa hajulikani wala hakuna anayemwambia ulifanya vema. Watu ambao wanajenga nyumba hawaweki mguu ndani yake, au wanapoteza na dhulumiwa, au wanaenda kaburini, nyumba wanaishia kwenda kukaa wengine. Watu ambao wanaoa wake na hao wake wanaishia kuwa wake wa wengine, wala sio wake zao wao. Watu wanaolima mizabibu hawaonji wala kuyala matunda yake, wakati wengine wakiyafaidi matunda yake. Ukiwa unalia kwa machungu ya kupoteza ulivyovitaabikia, tazama kama kuna roho ya makosa iliyokusukuma kukufungia mkwamo huo, kwa kuwa ni mapenzi ya Mungu kwa wewe kulima mzabibu na kuyala matunda yake, kujenga nyumba na kukaa ndani yake, na kuishi maisha marefu yatakayokupa kuwaona wana wa wana wako na wana wa wana wa wana wako. Tatu, roho hii ya kufanya makosa huwa inayafanya maisha ya watu yakwame kwa kuishi maisha yanayorudishwa nyuma, maisha yanayowarudisha nyuma katika matatizo ambayo Mungu aliwafungua akawatenga nayo. Hii ndiyo sababu tumesoma Injili ya Yohana 5:14. Yesu anapomwambia huyu ndugu aliyeponywa toka birika ya Bethesda kwa kumwambia beba godoro lako uende, Yesu anamwambia nini?
Usitende dhambi tena, lisije likakupata lililo baya kuliko lile la kwanza. Baya kuliko kukaa ukipoteza miaka 38 ni lipi? Nadhani jawabu lake hapo ni kwamba mara hii likikupata utaenda kaburini maisha yako yote, na pengine likikupata hata mbinguni hautafika, utakuwa ukwenda motoni maisha yako yote. Kipindi kilichopita nimegusa kisa cha mama ambaye binti yake alifunguliwa kutoka mahala pa minyororo na mikatale ya roho ya ukichaa. Naye alipokuwa anatafuta kwa bidii atapataje majawabu tena, nikawaelekeza wachungaji wanaofanya kazi ya Mungu pamoja nami kwamba tafadhali, kama watu hawawezi kuthamini juhudi ya kazi ambayo watumishi wa Mungu wamefanya kwa ajili yao, basi waithamini kazi ya Yesu Kristo msalabani. Ilikuwa ya gharama kubwa ili wao wapate mema. Haiwezi kuwa jambo la kuhesabiwa kuwa ni jambo la busara hata kidogo. Ukiisha kuponywa baada ya taabu na mateso yaliyokupata wewe mwenyewe, kisha ukapuuza njia za Mungu, ukaenda katika njia za watu wa dunia hii, nawe ukapingana na njia za utakatifu, njia za kumcha Mungu, njia za kukoka moto wa maombi, na yakakupata yaliyo mabaya zaidi ya yale yaliyopita, nawe ukabaki ukidhani kwamba it's business as usual, kwamba nilienda nikaponywa, yakinitokea tena nitaenda nitaponywa tena. Uwe makini na kitakacho kutokea, kwa sababu Yesu ananena usemi huu, lisije likakupata lililo baya zaidi ya lile la kwanza. Nakumbuka miaka mingi ni kabla sijaanza safari ya maisha ya kumtumikia Mungu, kina dada wawili waliokuwa wanakabiliwa na mapepo matatu yanawakabili wote wawili, walikuwa wakiombewa kwenye kanisa ambalo ni kanisa la kiroho ambalo kwa nasibu ilitokea na mimi nikaenda kusali hapo katika majira hayo, lakini sikuwa na mafungamano na watu hao. Watu hawa wakiwa wanaombewa, jini mmoja anaitwa Subiani, mwingine anaitwa Simba na mwingine anaitwa Makata. Nilikuwa nikitazama huyu mtumishi wa Mungu anamwombea huyu, wakati huyu mwingine amekaa kwenye kiti. Huyu akifunguliwa, huyu aliyekaa kwenye kiti anaanza reaction ya mapepo. Anaingia kumwombea huyu, huyu akifunguliwa mapepo anahama kwa huyu, anaenda kwa huyu, anatoka kwa huyu, anaenda kwa huyu. Na ilichukua masaa karibu siku nzima zoezi hilo hilo linafanyika, na ikaenda kwa majuma kadha. Na mwisho wa yote huyu mtumishi wa Mungu alifanikiwa, wale watu wawili wamefunguliwa. Na moja ya siku tumepita nyumbani kwao, nikiwa sijui mambo mengi ya kiroho, na watu hawa wamekataa kabisa njia za Yesu Kristo, na wanasema sisi tulikuwa tunatafuta mahala tu pa kumtafuta, mahala ambapo tutamsukumiza yule shetani aende na sisi tubaki wenyewe, lakini hatukuwa na mpango wa kubadili dini wala kwenda dini nyingine na hivi na vile. Lakini wakisema hivyo, mmoja wao yuko mahala pa bonde, kuna kama mto wa maji hivi, anadaka vyura na kutupia kinywani mwake, anawameza, sijui kama anawatafuna. Kwa sura hiyo wamekataa njia za Yesu Kristo zitakazowaletea ukombozi. Wameponywa wakawa salama, wakakataa njia zitakazowafanya wadumu kuwa salama. Nao wameishi katika ulimwengu wa mateso ambayo sasa Hata watu wanaoweza kuja nyumbani kwao wanawaogopa, kwa sababu hawa ni kama si wanadamu wa kawaida tena. Ondoka mahala pa roho hiyo ya makosa, fuata njia za uzima wa milele, ukaishi vema, upewe yaliyo mema. Jambo lile la nne ni aina ya roho ambayo inawasukuma watu katika maisha ya kuishi kama watumwa badala ya kuishi kama wafalme wanaotawala mahala pa kiti cha enzi. Samson jina lake linaingia katika orodha ya waamuzi wa Israeli, na waamuzi walikuwa ni kama wafalme kabla ya mwamuzi wa mwisho aliyekuwa Samuel, aliyetiwa mafuta ya mfalme kwenye kiti cha enzi hasa. Lakini unaonaje hapa unamkuta mtu huyu aliye na upako toka tumboni mwa mama yake, sasa ametobolewa macho na amewekwa kwenye gereza, anasaga ngano, nguvu zile zilizokuwa zinatumika kwa ajili ya kuua simba na kupambana na adui zinatumika kusaga ngano kwa ajili ya ustawi wa maisha ya Wafilisti. Ni roho ya utumwa inayoanza kumkabili mtu. Huu utumwa ni nini? Maanake unazalisha vingi ambavyo sio vya faida yako, wanaopata faida ni wengine. Roho ya makosa inayoleta mkwamo wa kuzalisha vingi, lakini ni kwa faida ya wengine, si kwa faida yako. Tano, ni roho inayowafanya watu waishi maisha ya kumwagika damu kusikokuwa na mwisho. Haya ni maisha yaliyomtokea Daudi. Daudi alimwaga damu ya mtu mmoja mwenye haki anaitwa Uria Mhiti, na mke wake akanyang'anya, akamfanya kuwa mke wake mwenyewe Daudi, yaani Bathsheba. Mungu akamwambia Daudi, umeleta upanga nyumbani mwako kwa kosa hili. Mauaji yakaanza kutokea ndani ya nyumba ya Daudi. Mmoja wa watoto wa Daudi akamtenza nguvu dada yake, na Absalom akamuua aliyemtenza nguvu dada yake. Miaka mingi inayofuata Absalom akawatenza nguvu wake 10 wa Daudi, masuria wale. Na miaka iliyofuata Suleiman akamuua Adonia aliyejitangazia kuwa mfalme, wakati Suleiman ndiye aliyepewa kiti cha enzi. Hakumuua kwa sababu ya ufalme, lakini Adonia kwa sababu ya kuwa kwake na akili ya mtu aliyepigwa giza, akajitakia apewe binti anaitwa Abishagi, binti mwanamwali ambaye alikuwa analala kifuani mwa Daudi, lakini Daudi hakumgusa binti huyo. Na kwa kutaka aoe binti yule, maana yake alikuwa anataka kuchukua nafasi ya Daudi kama baba. Suleiman akamuua. Mauaji yametokea kwenye nyumba ya Daudi kwa sababu Daudi amefanya makosa ya damu iliyomlilia. Na pengine kwa tafsiri ambayo mimi ndiyo ninayoiamini katika ulimwengu wa maandiko, kwa damu ya watu kama hawa, kama Uria Mhiti waliouawa na mkono wa Daudi, ndiyo damu iliyomzuia Daudi asijenge hekalu la Mungu. Mungu alipomwambia Daudi, mikono yako imejaa damu. Kwa kuwa ni kanuni ya maandiko kwamba Mungu hamhesabii mtu hatia anayemwaga damu wakati wa vita. Wakati wa vita unapopambana na jeshi la adui, bila kujali kwamba umeangamiza jeshi la adui wangapi, Mungu hakuhesabii wewe hatia juu ya damu ya vita. Lakini damu yoyote ya amani, damu yoyote isiyokuwa na hatia, damu hiyo itakulilia na kukuandama. Na tunaponena damu ya vita, lazima uwe katika mstari wa mapambano. Ikiwa unatetea taifa lako, unatetea familia yako, au unatetea maisha ya wengi dhidi ya adui yanayowainukia. Ni maisha yanayodai na kuliliwa damu bila ya ukomo.
Mungu akurehemu, akutenge wewe na maisha yoyote ya damu, ikiwa damu inayohusisha watoto waliokuwa tumboni mwako au watoto walio kwenye matumbo ya wengine, na wewe ni tabibu uliyetumia mikono yako kuondoa uhai wao. Damu ya Yesu tu ndiyo inayoweza kukurehemu ikakutenga na kuandamwa na sauti ya damu. Jambo la sita ni mkwamo wa namna gani unaotokana na roho ya kufanya makosa. Ni kile tunachokiita mateso yanayofadhaisha, yani unembarrassing afflictions. Unembarrassing afflictions ni mateso kama yanayomtokea Daudi dhidi ya Absalomu mwanawe. Nimetoka kugusa kipengele cha juu hapo. Unawaza nini? Huyu ni mtoto aliyetoka viunoni mwake Daudi, na anatishia kumpindua Daudi, na anamaanisha atamuua Daudi kama atatokea mbele yake. Na Daudi kwa ghafla anakimbia na kutoroka kwenda Ziklag kwa muda wa karibu miezi 14. Anaacha wake zake 10. Na ndani ya hao wake 10 anatokea mshauri baradhuli anaitwa Ahithofeli. Nitaeleza pointi yake moja hapa chini. Anamshauri Absalomu ambaye ni mwana wa Daudi kwamba watandike hema, waweke na jukwaa, alafu Israeli wote waitwe, alafu Absalom aingie kwa wake wa baba zake mmoja baada ya mwingine, Israeli wote wakitazama. Hayo ni mateso yenye kufedhehesha na kufadhaisha. Mbali ya kwamba umekimbia, uko mahala pa mapori, uko mahala pa makambi kwa sababu ya mtoto uliyemzaa. Anaoyatenda huyo mtoto huko ulikoondoka nyumbani ni fedheha inayodumu kukuandama kwa kadri unavyoishi. Maandiko yanatueleza Daudi alipotoka kutoka Ziklagi, alipokuja akawachukua wanawake wale wote 10, akawaweka gerezani, akasema hakuna mwanadamu atakayekuja kuwa mume kwenu tena. Akaamuru walishwe mpaka siku ya kufa kwao. Hawa walikuwa ni wahanga, wahanga wa shambulio la mtu aliyewashambulia. Lakini sasa wamenyimwa fursa ya kuwa malkia, wamenyimwa fursa ya kuolewa na mwanadamu mwingine yoyote, na kwa sura hiyo wamenyimwa fursa ya kuwa mama wa watoto wowote. Jukumu alilopewa ni kula tu na kulala. Wakiwa gerezani, wako gerezani kwa kule kuwa wahanga wa kutenzwa nguvu na mtoto wa mume wao. Jambo hilo ni mateso yenye kufedhehesha yanayotokana na makosa ya mikono yako. Ndivyo utakavyokuta aina ya familia ambazo zina mateso, lakini mateso haya yanafedhehesha. Bwana akukomboe na kukutenga na hayo yote katika jina la Yesu Kristo. Jambo la saba ni mkwamo unaotokana na kile tunachokiita ni tatizo lililowekewa mihuri, yani the coded and unresolved problems. Haya ni mambo yanakuwa sirini na yanakaa mioyoni mwa watu. Tunapoongelea code tunamaanisha ni kama password, ni kama muhuri, ni kama seal. Utatambua ya kwamba wakati ambapo huyu Absalom anatenda madhara makubwa kwa familia ya Daudi, aliyekuwa mshauri wa Daudi, na sauti yake ilikuwa ni kama sauti ya Mungu, anaitwa Ahithofeli. Alimgeuka Daudi akawa mshauri wa Absalom. Ndiye Ahithofeli aliyemwambia Absalom kutenda mambo yale yote yasiyofaa. Unapotazama haya utatambua ya kwamba Ahithofeli alikuwa ni babu yake na Bathsheba. Yaani Ahithofeli ana mwana wa kiume.
Mwana wa kiume ndiye aliyemzaa Bathsheba. Bathsheba aliolewa na Uria Muhiti, na Uria Muhiti akauawa na Daudi. Kwa hiyo ni kama vile Daudi ameweka upanga uingie kwenye nyumba ya mshauri wake wa karibu, na huyu mshauri akanyamaza kimya, hakusema chochote, akafanya kama haoni, lakini jambo hili lilikuwa moyoni mwake. Akangoja siku ambayo kuna mtu atasimama kinyume vema na Daudi, naye amgeuke Daudi. Hivi ndivyo tunavyosema ni makosa yanayopelekea aina ya tatizo lililofumbo, limefungwa, limefichwa, linangoja siku ya kulipuka kama bomu lililotegeshwa, tayari kulipuka kwa saa, dakika na sekunde iliyotegeshwa. Mungu akutenge na makosa ya namna hiyo, na Mungu akuondolee chuki za mioyoni usizozijua wewe. 8 ni maisha haya ya kutenda makosa yanayofanya mdhihirisho wa mema ya mtu kucheleweshwa au kuahirishwa. Yaani sasa ulikuwa uolewe, huolewi tena. Sasa ulikuwa uwe na uzao, hupati uzao tena. Sasa ulikuwa ugraduate, hakuna kugraduate tena. Sasa mradi ule ulikuwa uanze na mikataba imeshasainiwa, haianzi tena. Mdhihirisho wa utukufu unacheleweshwa. 9 ni pale ambapo unakosa kabisa wasaidizi na unakosa msaada, na zaidi ya yote unakosa platform za kukusaidia wewe kuangaza na kudhihirisha vipawa, karama na huduma yako. Mpendwa mtazamaji, kama ukiwa huna msaada, basi uwe na wasaidizi. Unajua msaada utakufikia tu. Lakini ukiwa huna wasaidizi na huna msaada, kuna mtu huwa anaweza kuinuka kwa sababu amepewa jukwaa atakaloonyesha vipawa, karama na uwezo wake, yeye mwenyewe atainuka. Lakini inapofika mahala hauna jukwaa na likija unaliharibu, na hauna wasaidizi na hauna msaada wowote, wewe umekwama kwa hakika. Mungu akupe jukwaa na kukuagizia wasaidizi hima katika jina la Yesu Kristo. Jambo la 10 ni mkwamo huu unaotokana na kufanya makosa, unaosababisha maisha ya mtu kuishi ukiwa na chuki isiyoweza kuelezeka, hali ya kutokupendwa ambayo wewe huielewi, na hatimaye hali ya kukataliwa ambayo huelewi sababu ni nini. Kwa wale wanaoweza kufuatilia series za roho ya kukataliwa, nenda katika social media za Hebron TV, nawe unaweza kusaidika kwa ufahamu wa mengi. 11 ni maisha ya mtu ambaye unaishi ukiwa una mateso katika ulimwengu wa ndoto zenye kukufedhehesha. Yaani unataabika katika damu na nyama, na ndoto nazo zinakuja zikikufedhehesha katika kila unapofumba macho, na hasa ndoto zile ambazo unapoziota lazima zitokee, lazima zitimizwe. Wewe umekwama na mikono yako imeyajenga yale yanayokwamisha maisha yako. Jambo la 12 na la mwisho ni kile tunachokiita breakthroughs abortion, yaani kuharibiwa kwa kila namna ya mimba ya mpenyo wako. Kila jambo linalomleta mtu mahala pa ushuhuda, mahala pa fahari, mahala pa kutamaniwa, huwa kuna mahala lilikoanzia ili lilete matokeo hayo. Ikiwa kila mwanzo ulio mwema unauawa, unatawanywa, unaharibiwa, maana yake maisha yako yamekwama na kesho yako hakuna anayeweza kukuhakikishia kuwa itakuwa ni kesho yenye heri au yenye baraka. Unafanya nini ili kuondoka mahala pa mkwamo huu unaotokana na kufanya makosa? Jambo la kwanza, lia ukiomba rehema huku ukiwa na toba ya kweli. Mungu kumsamehe mwanadamu kwake si tatizo.
Siku ile Daudi alipofanya hayo makosa, alilia akitubu. Ni Nathan aliyekuja akimwambia Daudi, Mungu amekusamehe na kukuondolea dhambi yako, lakini yale uliyoyafanya sirini Mungu atayafanya yatokee kwako hadharani. Maana yake alisamehewa, lakini the consequences, madhara ya makosa aliyoyafanya hayakuwa yameondolewa. Ni rehema ya Mungu tu inayoweza kumsaidia mtu kuondoa haki ya hukumu iliyokuwa inapasa kuwa yake. Rehema ya Mungu. Na rehema ya Mungu inaweza isiwapate wote, inategemea unalilia rehema ya Mungu katika basis za namna gani. Sijasahau moja ya nyakati ambapo watu wawili walifanya makosa ya karibu kama yanafanana, lakini huyu mmoja niliachilia rehema ya Mungu kwake, na huyu mwingine alikuja akiwa anamaanisha anafanya haya kwa ufundi ulio mkubwa na kwa namna ya kimkakati, na akija anadai kwamba nina haki ya kupewa rehema. Na nikamwambia rehema huwa sio haki ya awaye yote. Rehema sio haki ya awaye yote. Rehema inategemea mtu anayelia kwa Mungu hadi Mungu aone kwamba huyu anastahili kurehemiwa, mabaya haya yasije juu yake. Jambo la pili, zitii kanuni za Mungu. Obey God's principles. Kuna kanuni za Mungu ambazo zimeandikwa na kanuni za Mungu ambazo nakuelekeza kama hivi. Zitii, ziandame. Ni kanuni za Mungu zitakazokupa afya njema. Ni kanuni za Mungu unapomwabudu yeye kwa matoleo yako. Ni kanuni za Mungu zinazokupa wewe kuishi hekima ya Mungu. Ni kanuni za Mungu zinazokupa wewe kupanda mbegu zilizo njema kwa maisha ya watu na kwa Mungu mwenyewe. Ziishi kanuni za Mungu, ziandame na kuziishi. Jambo la tatu, fungamana na watu walio sahihi. Kaa mahala sahihi na ufungamane na watu walio sahihi. Mtu anaitwa Amnon aliyemtenza nguvu dada yake, alishauriwa hayo na rafiki yake aliyekuwa baradhuli. Baba wa Wayudea wote, Yuda mzaliwa wa nne wa Yakobo, yeye alitenda yasiyofaa kwa sababu alikuwa na rafiki aliyemwelekeza kutafuta makahaba. Ukitangamana na watu ambao mikono yao haina hofu kutenda maovu, maovu yatakuwa ni kitu cha kawaida kwako kuyatenda, na kwa hakika watakuita majina mabaya kama wewe ni mtu utendi maovu. Wanawapongeza watu wanaotenda yasiyofaa, na mwisho wa yote utajikuta ni aina ya mtu uliyepotoka moyo na umeingia kuvaa majoho ya shetani kwa sababu umekaa na watu wanaojivunia uovu. Na jambo la mwisho, ishi maisha ya kicho cha Mungu na maisha yaliyojawa na shukrani. Maisha ya kicho cha Mungu na maisha yaliyojawa na shukrani. Usitende dhambi tena. Tazama yale ambayo Mungu amekutendea na yatoshe kuishi ukiwa na deni kwa Mungu, kwamba nitaishi nikiwa na kutukuza na kukuhimidi, nami sitatamani chochote cha mkono wa yule mwovu. Mahala sahihi pa kuanzia ni lazima Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikiwa Yesu Kristo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, funika macho yako, weka mikono yako yote miwili kifuani pako, omba pamoja nami kwa kusema, Ee Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala ee Bwana roho, nafsi na mwili wangu. Unifanye kuwa wako milele kwa kuniosha na kunitakasa dhambi zangu zote. Naomba uandike jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Nachagua wokovu leo na kuendelea mbele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naam, kama umeomba maombi hayo, wewe umeokolewa tayari. Na saa hii nataka kuomba kwa ajili ya kila mmoja anayeambatana nami kupitia Nguvu Katika Neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Ndiwe uliyeweka agizo juu yangu kukomesha machozi kwa hao waliao katika Sayuni. Nawe ukanena, watarehemiwa wote nitakaotamka rehema juu yao. Saa hii natamka warehemiwe. Akina Ruben warehemiwe, akina Daudi warehemiwe, akina Samson warehemiwe, akina Yona warehemiwe. Rehema yako na iwe juu yao. Wewe uliyefanya tembeleo kwa mtu huyu asiye na jina wala utambulisho katika birika ya Bethesda, na kwa neno lako aliponywa, na kwa neno lako alielekezwa asitende dhambi tena. Yeye ambaye machozi yake, kilio chake, huzuni yake ni yale ambayo mikono yake iliyatenda, nayo yakawa sababu ya machungu yake, yakawa sababu ya machozi yake, yakawa sababu ya mkwamo wake, yakawa sababu ya kurudishwa kwake nyuma. Natamka juu ya maisha yake siku hii ya leo, iwe rehema ya Mungu juu yake, iwe rehema ya Mungu juu yake, iwe rehema ya Mungu juu yako. Majanga na yapite mbali na maisha yako. Sauti ya damu na inyamaze, ifumbe kinywa chake pande zote za maisha yako. Maisha ya kufanywa mtu aliye duni, mtu mnyonge, mtu dhaifu, mtu aliye mavumbini asiyeweza kuinuka, na yatengwe na maisha yako. Maisha yale ya kuchukiwa bila kujua sababu ya chuki inatoka wapi, yakomeshwe leo katika kila eneo la maisha yako. Maisha yale ambayo saa ya kudhihirika kwako, saa ya ushuhuda wako, saa ya utukufu wako, saa ya kelele za shangwe kunenwa juu ya maisha yako inaahirishwa kila inapowadia. Maisha hayo kutengwa na utengwe nayo katika jina la Yesu Kristo. Shuhuda zako na zihimizwe zikujilie, mpenyo wako na uhimizwe ukujilie na kukupata. Yale aliyoyaondoa Bwana yawe yameondolewa milele, yameondolewa milele, yameondolewa milele, yasirudi kwako tena katika jina la Yesu Kristo. Baba, namwachilia katika maisha yanayostawi vya kudumu. Namwachilia mtazamaji huyu katika maisha yanayoinuliwa vya kudumu. Rehema ikiisha kuja juu yake, madhara na majanga yatengwe mbali naye katika jina la Yesu Kristo. Asante, maana hivi ndivyo ilivyotendeka katika jina la Yesu Kristo, amen. Naam, wema wa Mungu unahudumu kuwa juu yako. Kwa mara nyingine tena ni ndugu yako Bishop Manase DM wa ENCC, mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguri, mahala mabaya yasiporuhusiwa kuharibu. Asante kwa mara nyingine kunipa fursa ya kukuhudumia kwa njia hii ya Nguvu Katika Neno. Kama nilivyonena hapo kwanza, kupitia Nguvu Katika Neno, changamoto inageuzwa kuwa ushuhuda na mkwamo wako utafanywa kuwa mpenyo wa kuonewa fahari. Mungu anapokupa kuambatana nami katika vipindi hivi visivyopungua 12, nimekuombea nami naamini Mungu anasikia na kujibu maombi yangu. Mungu atakupa mpenyo ulioungojea na kuutazamia. Wataarifu wengine habari ya Hebron Media na Hebron TV, na baraka ya Mungu haitayaepuka maisha yako. Hadi kipindi kingine cha Nguvu Katika Neno, tunapokutana kwa maarifa, ufunuo na ufahamu wa yale yote yatokayo kwa Bwana. Wema wa Mungu na udumu kuwa juu yako. Shalom.